Fanya hivi kuweka sawa mahusiano yako ndani ya siku 3. Mahusiano mengi yanapitia changamoto nyingi sana. Kuna mtu ameblokiwa tunavyoongea, hawaongei tena. Kuna mtu anapiga tu simu hazipokelewi, anatuma message hazijibiwi. Sasa fanya hivi vitu vifuatavyo. Kabla sijaendelea, kisha umefollow hii account kwa ajili ya mafundisho kama haya kila siku. Lakini pia save hii post isikupotee na ushare na wenzio waendelee kujifunza. Fanya vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, kama amekublock, tafuta namba ngeni, utume message. Na mwishoni kwenye hiyo message hakikisha unaandika jina lako ili ajue imetoka kwako. Lakini kama hajakublock, unamtumia message hajibu, unapiga simu hazipokelewi, wewe tuma tu message inasema hivi. Mwambie I say, siamini macho yangu na masikio yangu kama ni wewe kweli unaweza kufanya tukio la aibu kiasi hichi. Hivi ni wewe kweli? Iache hivyo. Hiyo message itamfanya yeye astuke sana na atake kujua ni jambo gani la aibu amelifanya na wewe unalijua. Unajua kwenye maisha kila mmoja kuna vitu ambavyo vinaendelea sometimes ni vya aibu na mtu asingependa watu wengine wajue, hasa mtu ambaye amekuwa akidate naye. Kwa hiyo atakujibu hiyo message atake kujua ni jambo gani. Sasa hapa na wewe kula pause. Na ndio maana nimesema ndani ya siku 3. Usimjibu hiyo message haraka. Kula pause hiyo siku ambayo umemtumia hiyo message, acha ipite. Ninachokijua atakutafuta sana, atatuma message nyingi na yeye mfululizo. So ni zamu yake. Wewe kula pause. Hiyo siku ikipita sasa, siku ya pili anza kuzijibu message zake na ujibu sema hivi: kutokana na uzito wa hili jambo, tukipata bahati ya kukutana nitakwambia. Iache hivyo. Niamini mimi, huyo mtu ni atakutafuta, na ukishamtumia hiyo message ya pili, hiyo siku ya pili, ni lazima yeye ndo atapanga ratiba, atatafuta ratiba ya kuonana na wewe. Yaani atapanga schedule zake mwenyewe vizuri kuhakikisha kwamba anakutana na wewe. Sasa utakapoenda kukutana naye, hiyo ndo final. Unaenda kufanya nini? Hiyo ndo final, na ukitoka hapo mahusiano yenu yanakuwa yamerudi yako sawa kabisa. Nisikilize kwa makini. Hakikisha umefollow hii account. Alafu save hii post na ushare na mtu mmoja. Then comment hapa chini, hii ni muhimu. Comment hivyo tu. Mimi nitakuja inbox nikutumie sasa nini unaenda kufanya unapoenda kukutana naye. Ukitoka huko mahusiano yenu yatakuwa yamerudi vizuri, kama alikublock atakuwa ashakuwa unblock na mtaendelea sawa. Utanishukuru mimi baadaye.